Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah.
Hallelujah.
And we're going to continue with part 6 of our lesson.
Tutaendelea sehemu ya 6 ya somo letu.
God did it.
Mungu alifanya.
God did it.
Mungu alifanya.
We were talking about how God in part 5, the end of part 5, how God had, when it came down to Eve and
Tulikuwa tunazungumzia mwisho wa sehemu ya 5 ambapo Hawa
the disobedience of eating of the tree of knowledge in the garden, and how she would have childbirth and cleave to her husband,
kutokana na kutokutii kala matunda yale, jinsi ambavyo aliambiwa atapata mateso na uchungu katika kuzaa watoto,
be at enmity with the serpent,
ule uadui kati ya yake na nyoka yule mazao wake,
how God cursed the serpent and how he would eat dust the rest of his days
jinsi nyoka alivyolaaniwa kwamba yeye atajiburuza chini tu, atatambaa chini muda wote maisha yake yote.
and be an enemy to all. And Adam, how he from the sweat of his brow have to make bread just so that they can eat.
Na Adamu akaambiwa kutokana na jasho lake ndipo itabidi ale.
How God would curse the land that he would have to work hard just to do anything productive with it, just for food.
Yaani jinsi ambavyo ardhi ililaaniwa kwamba inabidi Adamu atoke jasho hawezi kula.
And that curse was different than the one that was on Cain, because the one for Cain being a vagabond and a fugitive in the earth because of his sin, God also had cursed the ground not to yield anything.
Unaona hii tofauti na ile laana ya Kaini. Yaani wakati ule ardhi iliambiwa isitoe chochote.
He wasn't able to grow anything from the ground.
Wakati ule alikuwa yeye hawezi kuotesha chochote.
Amen.
Amen.
Praise God. So we into part 6 of our lesson. If you would turn your Bibles to Genesis 6:1.
Sehemu ya 6 ya somo letu. Ukienda Mwanzo 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen.
Amen.
Amen. And help us, Holy Ghost. Continue to lead us, God.
Tusaidie Roho Mtakatifu, endelea kutuongoza.
Guide us, God. Stir us up, God.
Hallelujah.
Oh, hallelujah. The Lord says, stir up the gifts that are in you.
Bwana Yesu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie.
Hallelujah. And here, the emphasis is that God did it.
Tunajifunza.
He did it from the beginning. Jesus Christ yesterday, today, and forevermore.
Msisitizo hapa ni Bwana alifanya. Yesu ni yule yule za enzi za kale, sasa hivi na hata milele.
Genesis 6:1. And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and the daughters were born unto them, that the sons of God saw that the daughters of men, that they were fair, and they took them wives of all which they chose. Read those two, please.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
So those fallen angels, they came down and they saw that the human women were beautiful, and they took them for wives. And in the process of taking them for wives, hallelujah, there were some things that happened in the land that God was not pleased with. I'm going to read verse 3. And the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. Read that, please.
Unaona wale malaika walioanguka ndio walikuja wakazaa na wanawake hawa, wakawa wakazaa nao. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
There were giants in the land, hallelujah, giants in the earth in those days.
Ndio hapa tamko lilitolewa.
And also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bore children to them, the same became mighty men, which were of old, men of renown. Read that, please.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia katika kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Hallelujah. Verse 6.
Verse 5, and God saw the wickedness of men, the wickedness of man, and was great in the earth, and that every imagination of thoughts of his heart was only evil continual. Read that, please.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Amen. So God saw what man was doing in the earth.
Mungu akaona mambo anayofanya wanadamu hapa duniani.
And what man was doing in the earth, hallelujah, the wickedness was great.
Uovu ulikuwa umezidi kiasi.
The wickedness is great in the earth today.
Na uovu siku hizi umezidi kuliko kiasi.
The Bible says there's nothing new under the sun.
Biblia inasema hakuna kipya duniani hapa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And every imagination of thoughts of the heart was only evil continual.
Na
Whatever man devised in his heart or in his mind, it was done.
yani chochote mwanadamu alichowaza kilifanyika.
And what was in his mind and what was in his heart was evil continual. It's constantly evil.
Yaani kilikuwa ni kiovu tu.
God is not pleased with that.
Mungu apendezwi nalo.
Amen. When he said trust in him and do good.
Wakati amesema tumwamini na tutende mema,
For the scriptures say he rather for you to suffer and well doing and doing good than evil doing.
anasema ni afadhali tuteseke kwa kutenda mema kuliko kwa kutenda mabaya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible tells us in the New Testament these are perilous times.
Biblia imeshatuambia hizi ni siku za uovu, ni za machafuko.
It's nothing new. Amen.
Hakuna kipya.
Anything that the mind can devise that's evil, that happened then is happening now.
Yaani kila ubaya uliotengenezwa wakati ule unatengenezwa sasa hivi,
Which caused God to send the great flood.
ambako ilisababisha Mungu akaleta yale mafuriko makuu.
But the world will not be destroyed by water anymore, but it's reserved unto fire.
Bali ulimwengu hautaharibiwa tena na mafuriko, ila unasubiria ule moto wa milele.
Where you going to be, what you're going to do when the world is on fire.
Wapi utakapokuwapo, nini utakachofanya wakati ulimwengu unachoma moto?
Hallelujah.
Haleluya.
You better make heaven your home.
Ni afadhali mbinguni ndio pawe nyumbani kwako.
You better come on in this house.
Ni afadhali uingie katika nyumba hii ya Bwana.
It's going to rain. It's going to rain down fire, children.
Mvua inakuja, itanyesha moto wa kiberiti, itanyesha moto.
It's going to rain. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Be in that rapture when the Lord come.
Kuwa katika ule nyakuo ule Bwana atakapokuja.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Verse 7, and it says, and verse 6, and it repented the Lord that he had made men on the earth, and it grieved him at his heart.
Asante Yesu.
Amen. Read that, please.
Bwana kaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akaihuzunika moyo.
It hurt God. God repented. He was sorry that he even made man in his image because of the wickedness.
Mungu alijuta kumuumba mwanadamu. Mungu alijuta.
Because of the wicked, not just the wickedness that was in their heart, the wicked imagination of their mind.
Yaani kuliko sio tu kile kilichopo mioyoni mwao bali katika mawazo yao. And it's happening today.
Yes. And it's consuming his people.
Na yani imetawala watu, anaona wanadamu waliowaumba, ubaya na uovu umewatawala, umewakamata kabisa.
And the enemy is trying to bring it into the church, trying to.
Na shetani anajaribu kuleta kwenye kanisa.
The good pastors, the good under shepherds, they know their responsibility and looking over the souls of God's people won't allow that in God's house.
Watumishi wa Mungu wa kweli wanaomuogopa Mungu na kuheshimu neno la Mungu hawanapambana kuzuia uovu wa shetani usiingie kwenye kanisa.
But people think that what they do, that God don't see it, or their mind is to the point that they do things that contrary to the word of God, and they think that there will be no repercussions.
Yaani watu wanafanya vitu wanadhania kwamba hakuna matokeo, hakuna adhabu, hakuna hukumu. Wanadhania Mungu hawaoni.
Let me tell you, if I sin, if you sin, God will pull a cover on it.
Ngoja nikwambie, nikitenda dhambi au akitenda dhambi mtu, Mungu ataondoa ile kifuniko cha kufunika ile dhambi, ameshaondoa, ataondoa.
If you're a drug addict, it's only a matter of time before the cover get pulled on you.
Kama wewe umekamatwa na madawa ya kulewa,
Everybody know that you're on drugs.
kila mtu atakuja kujua wewe unatumia madawa ya kulevya.
If you're a murderer, oh, you may get away for a little bit, but after a while, it catches up with you.
Kama wewe ni muuaji, baada ya muda itakutana na wewe.
It could be right away. It could be 30 years, but it'll catch up with you.
Inawezekana mara haraka au miaka 30 ijayo, lakini itakuja kukutana na wewe.
Why it's going to catch up with you? Because that which a man sow, yet shall he reap.
Kwa nini itakuja kukutana na wewe? Itakuumbua, kwa sababu kila mwanadamu anachopanda ndicho atakachovuna.
And if you live by the sword, you'll die by the sword.
Ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga.
That's why he wants you to repent of your sins.
Ndicho maana anataka utubu dhambi zako.
Amen. He came that you may have life and have it more abundantly.
Alikuja ili uwe na uzima, tena uzima wa milele.
God has made a way.
Mungu alitengeneza njia.
Hallelujah. But it grieved God's heart. Hallelujah. It hurt God that he made man.
Ilimuumiza Mungu kwamba alimuumba mwanadamu.
Amen. Here it is. Let me read 7. And the Lord said, I will destroy man,
Mungu akasema atamharibu mwanadamu.
whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and creeping, crawling things, and fowl of the air, for it repenteth me that I have made them.
Yaani alisikitika kwamba aliwaumba wanadamu.
That in which God created
Akasema atamharibu, atamvuruga kabisa.
in 6 days, hallelujah, the heavens and the earth,
Mungu aliumba ulimwengu kwa hiyo siku 6, mbingu na dunia, kwa sababu ya uovu,
because of the wickedness, because of the sin before his holy eyes,
kwa sababu ya dhambi mbele ya macho yake matakatifu.
God said, no, I'm going to wipe the slate here.
Mungu akasema hapana. Akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi.
It's bad when your sin, when the world is so bad and so wrapped in sin that it reaches heaven.
Yaani ni uovu umejaa duniani, unafika mpaka unainuka mpaka unapanda juu mpaka mbinguni, wanaona uovu.
When the children were in bondage under Pharaoh
Wana wa Israeli walivyokuwa kifungoni kwa Farao miaka ile 400,
for those 400 years, their cries had went up to heaven,
kilio chao kilienda fikika mbinguni.
and God sent the deliverer, Moses.
Mungu akaleta mkombozi Musa kumwambia Farao, acha watu wangu wawe huru.
Amen. And to tell Pharaoh to let my people go. Your cries, there's an altar, hallelujah. At God's altar, there's an urn that are full with the prayers of the saints.
Madhabahu ya Mungu kule kuna sehemu ambayo kuna maombi yale ya kumaanisha yaliyoombwa kwa moyo safi yaliyomfikia Mungu yapo.
The pastor may have a prayer box that he may say, okay, if you have a request unto God, put it on a piece of paper and put it in this box. Well, at God's altar, he have a urn, a place where there are prayers that are gathered.
Unaona kuna makanisa ambayo wanakuwa na sehemu au kiboksi ambacho unaweka maombi yako kwenye karatasi.
The effectual fervent prayers of the righteous availeth much.
Maombi ya mwenye haki hufaa sana.
Amen. God knows. He knows your every need.
Mungu anajua mahitaji yako yote, shida zako zote.
He knows your every trouble. Amen.
Amen.
And where we were talking about where God say that, hallelujah, and being the vine, he says in the scripture that I am the vine.
Kwamba yeye ndiyo mzabibu
And he said, and you are the branches.
na sisi ni matawi.
He that abide in me,
Yule anayeishi ndani yake
and I in him,
na yeye mimi ndani yake,
the same bringeth forth much fruit.
huyo atazaa matunda mengi, kwa maana bila mimi hamwezi kufanya kitu.
For without me you can't do nothing. Amen. In verse 6 it says, if a man abide not in me,
Amen. Kama mtu asipoishi ndani yangu,
if you're not in Christ Jesus,
kama hauishi ndani ya Yesu Kristo,
he is cast forth as a branch,
unatupwa nje kama tawi,
a branch that will wither,
tawi ambalo litanyauka,
a branch that is withered.
ambalo limenyauka, lisilokuwa na kazi yoyote.
And men gather those withered branches
Na hayo matawi ya hivyo huwa yanakusanywa na watu
and cast them into the fire, and they are burnt.
na yanatupwa kwenye moto na yanaungua, yanateketea.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You got to abide in the Lord.
Inabidi ukae ndani ya Bwana.
Amen. Because without me, Jesus made it clear, You can't do nothing.
Kwa maana Yesu amesema bila yeye hatuwezi kufanya chochote.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We're going to go back to the scriptures.
Tutarudi kwenye maandiko.
Hallelujah. Here in verse 8, it says, but Noah found grace in the eyes of the Lord.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Hallelujah. 9. These are the generations of Noah. Hallelujah. Noah was just and perfect in his generations, and Noah walked with God. Amen.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Are you upright with God?
Je, wewe uko mtu wa haki mkamilifu?
Are you walking with the Lord?
Je, unatembea na Bwana kwa ukamilifu?
Are you on the Lord's side?
Uko upande wa Bwana?
Amen.
Amen.
Amen. Job was a hallelujah, God called him my faithful servant Job.
Unaona, Ayubu, Mungu alimuita yeye mtumishi wake mwaminifu.
He walked upright before God.
Alitembea kwa njia iliyonyooka mbele za Bwana.
Abraham walked upright before God.
Abrahamu alitembea njia iliyonyooka mbele za Bwana.
It's good when God called you a friend of his.
Ni vizuri Mungu akikuita wewe ni rafiki yake.
It's good when God said, I speak, like he said to Moses, I speak to Moses face to face.
Ni vizuri Mungu akisema ninaongea na Musa uso kwa uso.
It's good when God said that you're a man after his own heart, like David,
Ni vizuri Mungu akisema wewe ni mwanadamu ambaye uko karibu na moyo wake kama Daudi, kutenda mapenzi yake.
to do his will, to do his will. Amen.
Amen.
Or like Enoch, to be translated, to go from earth to glory. Hallelujah.
Kama Enoko kuweza kunyakuliwa tu kwenda mbinguni kutoka duniani.
To be translated. Because the scriptures say he pleased God.
Kwa maana maandiko yanasema alimpendeza Mungu.
Do you please God?
Je, unampendeza Mungu?
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. God has given a recipe through his word on what we need to do and how to do it to get to heaven
Katika neno lake Mungu ameshatupa maelekezo, utaratibu jinsi ya kumpendeza tukaweza kuingia mbinguni
and to be found worthy in his sight.
na kukutanika kwamba tuko tunastahili mbele ya macho yake.
Amen.
Amen.
Sin will not make you worthy. Sin will make you unworthy. It disqualifies you.
Dhambi itakufanya ukose vigezo vya kuingia mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So verse 11.
Mstari wa 11.
Verse 11, the earth also was corrupt before God, and the earth was filled with violence. Read that, please.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Na neno la Kiingereza linamaanisha violence ni ukatili.
And God looked upon the earth, and behold, it was corrupt, for all flesh had corrupt his way upon the earth.
Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani.
All flesh at that time had corrupt his way.
Yaani wote wenye mwili wakati ule walikuwa wamechafua njia za Bwana, njia za Bwana.
Corrupt the way of what? The Lord. And there's a way, and it's a way of holiness.
Kuna njia na ni njia ya utakatifu.
And no flesh shall enter therein, the word of God said.
Hakuna anayeendekeza mwili huu ambaye ataingia huko.
Nothing but the righteous shall see God.
Wote ni wenye haki tu ndio watakaomuona Mungu.
Isaiah 35:8.
Isaya 35:8.
Amen. The way of holiness.
Amen. Njia ya utakatifu.
Praise God. That's God's way.
Hiyo ni njia ya Mungu.
Amen. He said, be ye holy.
Amesema iweni watakatifu
Amen. And he said, for I am holy.
kwa maana mimi ni mtakatifu.
And I shall be your God, and ye shall be my people, saith the Lord.
Nitakuwa Mungu wenu na nyie mtakuwa watu wangu, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Holiness is right.
Utakatifu ni haki kabisa, ni sawa.
Amen. Follow peace with all men. Holiness without no man shall see the Lord.
Tafuta kuwa na wanadamu wote, amani na wanadamu wote na utakatifu ambao bila huo hakuna atakayemuona Bwana.
So we're going to get through this story with Noah. Hallelujah.
Tutamaliza hichi kisa cha Noa.
And it says in verse 13, and God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, Kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Amen. What would, when we turn on the news,
Tukiwasha taarifa ya habari,
what do we hear?
tunasikia nini?
We hear death in our streets.
Tunasikia mauti kwenye vifo kwenye mitaa yetu.
We hear wars and rumors of wars.
Tunasikia vita na tetesi za vita.
Even politicians that are supposed to be well educated, hallelujah, a lot of them have become liars, and they have become, hallelujah, corrupt.
Hata wanasiasa ambao wanapaswa kuwa na elimu ya kutosha, lakini wamekuwa ni watu ambao sio wa kweli, wana dhuluma.
Amen. And the poor get poorer and the rich get richer.
Maskini wanazidi kuwa maskini na matajiri wanazidi kuwa matajiri.
Oh, but trouble don't last, but always.
Bali haleluya, shida haidumu siku zote.
Trouble don't last always. Amen. For God has made a way for us.
Amen. Kwa maana Mungu ametengeneza njia kwa ajili yetu.
Praise God. But just like he was angry with the wicked imagination and the sin that was before his eyes then, he's angry with the wicked, the Bible say, every day.
Nabarikiwe Bwana. Unaona, yeye ana hasira na waovu kila siku.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 14. Make thee an ark. He told him to make an ark of gopher wood. Rooms shalt thou make in the ark, and shall pitch it in within and without with pitch. And behold, I, even I, do bring the floods of waters, hallelujah, upon the earth to destroy all flesh, wherein is the breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. Read those two verses, please.
14 and 15.
14 and 17.
17. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. 17 inasema, na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa.
Hallelujah. Verse 18. But with thee will I establish my covenant, and thou shalt come into the ark, thou and thy sons and thy wives and thy sons' wives with thee. 19. And of every living thing of all flesh, two of each sort shalt thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female. Read those two verses, please.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Amen.
That's 18 and 19.
19.
Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke,
Male and female of every living thing.
wa kike na wa kiume, wa kila kiumbe kilichokuwa hai, wawili wawili.
2 by 2. And certain ones, certain things that certain animals that were brought for sacrifice without blemish, and some that had blemishes. Amen. God had for food.
Na unaona alimpa hesabu ili wawepo wakibidi wa kutolewa sadaka kwa Mungu, wanatolewa kafara kwa Mungu, na wengine ni wa chakula.
But God gave Noah instruction on how to build the ark and what to put in it. Why? Because it's going to rain, children.
Mungu alimpa maelekezo Nuhu jinsi ya kujenga safina na nini aweke ndani yake, kwa sababu alisema mvua inakuja wanangu, mvua inakuja.
Genesis 6:22, and it says,
Yakobo 6:22.
thus did Noah did it according to all that God commanded him, so he did. Verse 22, please read that.
Samahani, ni Mwanzo 22, sio Yakobo. Mwanzo 22 inasema ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis 7:15.
And they went into Noah, they went unto Noah into the ark, two and two of all flesh, wherein is the breath of life. Read 7:15, please.
15, 7:15 inasema waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake.
Read 16, please.
16 Na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu, Bwana akamfungia.
Hallelujah. And they, hallelujah, and they that went in, went in male and female of all flesh, as God had commanded him. And the Lord shut him in. The Lord closed the door.
Mungu alifunga mlango wa safina.
Jesus said that he's at the door.
Yesu alisema yuko mlangoni.
And if any man knock,
Mtu yeyote atakayegonga mlango
he could come in, he could find pasture.
anaweza kaingia akapata malisho.
God has made a way for us.
Mungu ametutengenezea njia.
Amen. But hallelujah.
Amen.
But there's so many that say we will not.
Lakini wengi wanasema hatutaki.
And in the process of saying that you're not, you're lost.
Na kwa kusema hivyo wanapotea.
Amen.
Amen.
But God shut the door, and the waters rose.
Lakini Mungu alifunga mlango. Na maji yakainuka, yakapanda juu.
As the man of God built the ark, he was maybe, I think it was over 100 years, he was crying, it's repent, it's going to rain, children. Come on in, it's going to rain.
Karibu miaka 100 alikuwa anawaambia mvua inakuja, wanamcheka, mvua inakuja, tubuni, mfuateni Yesu Mungu, mtii Mungu.
They laughed at him. They laughed at him and they made fun of him. They took it for granted.
Alikuwa anamcheka, anamuona amechanganyikiwa.
Oh, we get a little rain here and there, but it ain't going to be nothing crazy.
Kuna vimvua vidogo vidogo hapa na pale, hamna mafuriko yote.
What's this thing going to build a boat on dry land? He crazy.
Nikasema amechanganyikiwa.
But the Bible said the Lord closed the door.
Biblia inasema Mungu alifunga mlango.
Don't let the Lord close the door on you because of your sins.
Usiruhusu Mungu akafunga mlango kwa sababu ya dhambi zako.
Don't let the Lord close the door on you because you, hallelujah, you have a lot of pride and you don't think you owe anybody anything.
Usidhanie kwa sababu una kiburi, unaona hutaki kunyenyekea kwa mtu yoyote wala kutengeneza na mtu yoyote, usije ukakuta umefungiwa mlango.
Lean not to your own understanding. Get wisdom.
Usitegemee akili zako mwenyewe.
Get an understanding.
Pata hekima, pata ufahamu, maarifa ya Mungu.
Amen. You didn't wake yourself up this morning.
Kujiamsha mwenyewe asubuhi ya leo,
You didn't give yourself life or birth yourself.
hukujizaa mwenyewe wala kujipa mwenyewe uhai.
Amen. There are a lot of things that you obtained and all. Hallelujah. If it had not been for the Lord on your side, where would you be?
Kuna mambo mengi sana, isingekuwa Bwana upande wako ungekuwa wapi?
Remember, I read in the scripture, the Lord said, without me, you can do nothing.
Kumbuka tumesema hapo awali, tumesoma inasema bila yeye tusingekuwa chochote.
Amen. Praise God. So the flood, hallelujah, leaving the ark, Noah's sacrifice and God's promise, God's covenant with Noah and the rainbow.
Mafuriko.
God, and hallelujah, the 40 days, hallelujah, it rained, and 40 nights.
Ile siku 40 mvua ilivyonyesha, siku 40 na usiku 40.
And Noah sent hallelujah, he sent a raven.
Mungu ilivyoacha Nuhu akatuma njiwa.
I believe the raven did not return. But then he sent a dove, and the dove came back.
Ni huwa ni njiwa. Akaenda akarudi.
But then he sent the dove another time.
Akamtuma tena.
And I think the dove came back with a olive branch.
Akaja na tawi la mzeituni, ni mzeituni.
Amen. He came back.
Amen.
Then Noah knew that it was dry land.
Nuhu akajua hapa kuna ardhi iliyo kavu imechepua.
Amen. Because of the olive branch in which the bird had returned with.
Njiwa. Kwa sababu ya lile tawi la mzeituni alilokuja nalo.
But so God had put a rainbow in the sky with his covenant with Noah that he would destroy flesh and mankind by water anymore.
Mungu akatengeneza upinde wa mvua, akaweka angani uonekane kama agano, ishara ya agano kwamba hata haribu tena ulimwengu kwa kutumia maji.
Not only a covenant with Noah, but also a reminder to himself of what he said that he would Promise of him not destroying mankind by water again.
Haleluya. Sio tu ahadi kwa Nuhu, bali kujikumbusha kumbukumbu kwake yeye mwenyewe kwamba hata haribu dunia kwa maji tena.
Hallelujah. But 2 Peter 3:10,
Waraka wa pili wa Petro 3:10.
but the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens shall pass away with all great noise, and the elements shall burn. Hallelujah. The elements shall melt with fervent heat.
Bali siku ya Bwana itakuja kama mwivi usiku, ambapo mbingu zitapita kwa kelele kubwa na the elements zitayeyuka na moto mkubwa,
And the earth also and the works that are therein shall be burnt up.
na dunia au nchi pia na kazi zilizomo ndani yake zitateketea, zitachomwa moto.
2 Peter 3:10.
Waraka wa pili wa Petro 3:10.
Praise God.
Nimetafsiri, Bwana Yesu anisaidie, nimetafsiri kama ilivyotamkwa hapa Kiingereza.
Hallelujah. God did it.
Mungu alitenda.
God said it, and whatever, you know, you hear this is saying, you say, where it illustrated in the movie where Pharaoh said, let it be said, let it be done. But God said it and God did it.
Mungu, yani kuna hiyo sinema ya Musa wameweka viongezo vyao kwamba ngoja iseme, ngoja Farao anasema ngoja isemeke na ngoja itendeke. Hapana, Mungu alitenda, Mungu alifanya mwenyewe.
And a lot of things that God said and God did, it was good.
Na mambo mengi Mungu yote aliyofanya Mungu ni mema, tena ya kuheshimika.
Amen. So Abraham, Isaac, and Jacob, the 12 tribes of Israel, God did it.
Haleluya. Kipengele kinachofuata ni Abraham, Isaka na Yakobo na makabila 12 ya Israeli.
Amen.
Amen.
So we're going to pick up with part
7.
7, and we're going to continue, and we're going to bring it up to date.
Tutaendea kipende sehemu ya 7.
Amen.
Tutaweza kumaliza somo hili vizuri.
To what's going on today and what God said, what God is doing.
Tutazungumzia nini kinaendelea sasa hivi, Mungu alichosema, Mungu anachofanya sasa hivi,
Amen. And we're going to also express how good it is when it comes down to salvation, hallelujah, and the lives that we live for God. Amen.
kuzungumzia wokovu na maisha tunayoishi kwa Mungu.
Amen. The benefits of living for Jesus.
Amen. Faida za kuishi kwa ajili ya Yesu.
Amen. This concludes part 6 of our lesson, God Did It.
Amen. Tunamalizia sehemu ya 6 ya somo, Mungu alitenda. Amen.